Vipi?
Ah, safi kabisa ndugu yangu ya.
Kwema?
Kwema kabisa, kwema kabisa. Niko poa kabisa. Sema na hasira.
Una hasira?
Na hasira.
Umesikia anasema kama Ali Kamwe eti anatumika upande wa pili.
Yaani nimesikia kauli kama iko kauli za kiongo, kauli za kinafiki. Unajua watu wasiokuwa wa mpira bwana, wapiga kelele. Ndugu yangu Mandala kila siku namwambia. Mimi kama Baraka Yanga, kila siku namwambiaga Mandala, kuna muda tuongelee mpira. Ali Kamwe kaitwa kule kuchezesha draw ya timu ya taifa. Wewe unataja yupo kwa ajili ya Simba. Hivi ni akili kweli? Wewe ndugu yangu mtangazaji, kweli unachukua vitu kama hivyo kweli? Hivyo ni vitu vyenye akili, ni vitu vyenye lishe, ni vitu vyenye madini kweli?
Ndio mimi kana najiuliza.
Kaitwa kule kuchezesha timu za taifa, draw ya timu za taifa. Ametupangia pale, tumepata Morocco, amekuta ameingia Nigeria, amekaa Uganda, yuko na sisi. Kule kundi lile tunafuzu kibabe. Najua mama atatia motisha ya maana, tutafuzu katika ile AFCON. Sasa wewe unataja yuko kwa ajili ya Simba, anatumika kwa Simba. Hivyo una akili kweli? Unashindwa kuona vitu vya msingi wanavyovifanya viongozi wa Young Africans. Bwana Engineer Hersi anaitwa kama rais wa vilabu vyote Afrika.
Na wenyewe akiwemo.
Amekabidhiwa ofisi. Yaani katika ile ranki yake ya vilabu Simba yupo pale anamuona. Si umeelewa? Unashindwa kusifia kitu kama hicho ambacho kinapandisha, kinachangisha kupandisha ligi yetu kuwa nafasi ya 4. Wewe unadhani rais wa vilabu Afrika anatokea Tanzania, ligi yetu itakuwa chini?
Lazima iwe juu.
Hiyo ni sababu mojawapo ya ligi yetu kupanda thamani. Hiyo ni sababu kubwa wanashindwa kuongea. Kuna muda muongee ukweli wana Simba. Sio mbaya ukimsema. Mimi mbona mara kadhaa tunaisifia Simba.
Na unakubali
Na wasifia na wakubali wanafika robo finali mara ya 4 mfululizo, ni jambo zuri na wasifia. Japokuwa wanashindwa kuvuka hatua ya hapo, iko kitu wanacho kinikwaza. Lakini nawasifia. Kwa nini wanashindwa kusifia juhudi za Yanga? Wanashindwa kusifia juhudi za Ali Kamwe, ufanisi wake, creativity yake, ubunifu aliokuwa nao na jitihada katika kazi yake. Mpaka Kafu wanamuona. Wewe leo hii Kafu wanakuita kama msemaji. Sio mchezaji wa zamani, sio kiongozi, sio rais, sio rais wa shirikisho, wanamuita kama msemaji.
mwenye medali.
Ushakuona msemaji kaitwa kuchezesha draw?
Sijawahi kuona.
Kwa mara ya kwanza Ali Kamwe anaitwa kuchezesha draw ya Kafu. Wewe unadhani kitu kidogo hiko? Wewe unadhani maana yake mpaka wamemuita nini?
Kikubwa sana.
Maana yake walifuatilia ligi ya Tanzania, wameifuatilia Young Africans, sawa? Wamefuatilia dabi yetu ya Simba na Yanga, wamefuatilia peji ya Ali Kamwe, wameona potentiality yake, wameonesha, wameona kabisa na wakapendezwa na ufanisi wake, wakaona kwa nini tusimuite? Pengine tukampa usemaji wa Kafu.
Pengine
Tukampa usemaji wa Kafu. Sio mbaya kushika kofia mbili.
wakambatiza.
Mbona engineer na kofia mbili? Rais wa Yanga na rais wa vilabu vyote. Motsepe rais wa nini wa Mamelodi, rais wa shirikisho la soka Afrika.
Wakawa wamepiga.
Sio tutakuwa hiyo kitu naiona. Mimi namtabiria Ali Kamwe, semaji la Afrika lile. Kiingereza anajua. Muonekano anao. Sawa. Creativity anayo.
Sio mchekeshaji.
Sawa. Sio mchekesha kwa sababu unajua kuna watu wengine mimi nashangaa Cheka tu anachelewa kumuita yule Ahmed Ally. Yule kazi yake ni cheka tu. Sio kwenye mpira, mpira haumfai. Unaongea kama comedian. Unaongea maneno leo kesho na meza. Sio umeelewa? Yaani anashindwa kuongea vitu vya msingi. Kila siku namwambia ana vitu vya kujifunza kwa Ali Kamwe. Ali Kamwe ana vitu vya kujifunza sana. Yaani Ahmed Ally inabidi atulize kichwa chake, amwangalie njia anazopita Ali Kamwe. Apite, sio mbaya.
Piga sio dhambi.
Sikuiga sio dhambi. Mbona Mangungu naye kaomba kuchezesha draw ya nini ya Ndondo Cup? Mimi sinakwambia.
Mangungu.
Mangungu kaomba kuchezesha draw ya Ndondo Cup. Mangungu hasa Kafu hajamuona, kwa nini asiende Ndondo Cup? Si umeelewa? Zile nafasi kubwa kwa ajili ya watu wakubwa. Young African ndio giant hapa Tanzania, ndio giant East Africa. Si umeelewa? Wewe unacheza cheza robo na inaenda robo, mwenzako anafika finali. Wewe hujioni kama wewe yani haupo sawa?
Wanasema wenyewe kila kitu washamaliza.
Kila kitu gani walichomaliza?
Wameshacheza finali, kila kitu nyewe kama mnaiga.
Finali gani bwana? Finali hata baba yake Ali Kamwe hajazaliwa. Baba yake Ali Kamwe hajazaliwa, baba yake Ahmed Ally hajazaliwa. Finali gani? Finali ile sio finali. Ile kombe lilikuwa, ngoja nikwambie bwana, ile ni Abiola Cup. Ile kombe lilikuwa ni shirikisho. Inakutana finali huku, inapigwa finali kwa fundo, inaenda kucheza Confederation Cup. Alicheza finali ya mguu mmoja na kuna finali ya mguu mwingine alicheza timu nyingine ambayo kwa pamoja zikikutana ndio zinaenda kucheza Confederation. Yeye hajafika finali, alifungwa hii ya huku, kwa hiyo hajaenda kucheza Confederation. Fuatilia hiyo story nakupa, hajacheza finali ya Confederation Simba. Hajacheza, kama hajacheza alete ushahidi hapa. Mimi na medali, alete ushahidi.
Kama kacheza
Si Yanga tuna medali ya Kafu. Mama juzi tumempa sawa zawadi kwenye birthday yake.
eti afu wanasema ile medali mama alikataa ile.
Mama kakataa.
Ile medali wanasema alikataa.
Nani anashindwa kukataa vitu vya thamani namna ile? Nembo ile ya Afrika. We mama ni mzalendo.
Mama ni Mwafrika, mama ni Mtanzania kindakindaki, mama anapenda soka, akatae medali.
Akuigusa anasema.
Nakupa za ndani. Mama kagoma kuvaa cheni zake nyingine, anavaa medali tu.
Ile medali.
Mama anavaa medali. Leo kwenye mkutano wa nishati mama kavaa medali ya Yanga.
Ile ya Yanga ile.
Mkutano wa nishati kamwangalie mama kavaa medali ya Yanga. Sasa Yanga ndio timu inawakilisha hapa Tanzania. Si umeelewa? Ndio timu kubwa inawakilisha hapa Tanzania. Mimi namshangaa sana Mandala ndugu yangu. Kila siku namwambiaga hapa makumbusho hapa. Hapa makumbusho. Wewe utaiongelea Simba kwa projo projo. Ila ukitaka fakti za mpira njoo hapa kwa Baraka Yanga makumbusho hapa.
Wamekuwa wanalia sana upande wa pili, hususan kama wakienda kucheza na timu fulani wanakamiwa, kuna mzigo inawekwa, akasema bana tajiri Ghalibu anapitisha, wanalia sana huko.
Ngoja nikwambie kitu, huruma sio malezi. Unaujua msemo? Ukiona mtu anapenda penda kuhurumiwa ujue hajiamini. Si umeelewa? Na ukimwona mtu anapenda kulalamika sana, sawa, ujue huyo hana anachokiweza. Wewe angalia watu wanaongoza kulalamika ni watu ambao hawajitumi, ni watu wavivu, ni watu ambao hawaamini kwenye uwezo wao. Simba hawaamini kwenye uwezo wao. Yaani wanawaza kuna watu wanacheza, sisi mbona hatukai tukawafikiria vitu kama hivi? Wewe unafungwa na timu nyingine unamwambia Yanga kufunga.
Yanga ndo kacheza.
Mimi nikianza kulalamika penalti zako unazopewa mechi mpaka sasa hivi anaongoza kupiga penalti Simba. Magoli yake dakika 98, 99, dakika 120 anapata magoli. Sio extra hiyo.
Sio extra time.
Hiyo dakika 120. Mtu mbona si hatuongei? Si umeelewa? Sisi tunaamini kwenye mpira. Ukiona kelele kelele hizo hao wanatafuta huruma na hakuna wa kuwahurumia mwaka huu. Nyinyi mmetangaza si ubaya ubwela. Sisi tunaambia sisi tuna nyinyi.
Wewe
Al kisasi sisi tuna nyinyi.
Ngadu kwa ngadu.
Ngadu ngadu, yani al kisasi tunaenda na nyinyi safari hii. Si mmetupania kutufanyia mabaya. Sisi nakwambiaje tunawapiga knockout. Yaani tunaungana sasa hivi tuko na nyinyi.
Nje ndani.
Namwambiaje? Huko Tabora sijui wapi, siwezi kumsemea hivyo hizo timu nyingine hizo anaweza kazionea tu. Sababu wakikaza watoto wa watu anawaibia magoli, anapewa penalti.
Anaibia kiaje, anaibia.
Anapata magoli ya uongo uongo ya usanii sanii dakika 98 mpira umeisha umalizwi, mara penalti dakika 99, si umeelewa? Sasa hivyo vitu atavifanya kwao. Ila kumbuka ana mechi na mimi. Kumbuka ana mechi na Azam, japokuwa wale tawi moja wale.
Japokuwa Nongoneze, Tawi moja.
Tawi moja. Tawi moja. Yani wale wote wamepambana, wanajaribu kushirikiana kumshusha Yanga, afu iko kitu hawakiwezi. Kwa sababu sisi hela tunayo, wachezaji tunayo, quality tunayo wachezaji, tunao uongozi thabiti, tuna washabiki ambao tunajua kuitetea logo ya Young Africans, sijui umeelewa? Kwa hiyo wale wanaumia, wanaungana. Kile kiwanja cha Azam kilikuwa kilinge kile.
Kiwa kilinge.
Kiligeuka kilinge kile cha ushirikina na uchawi, tukaambia baba mtupishe, twendeni huko kwa MC.
Tukutane hapo hapo.
Tukutane KMC tuone uloge na ujiloge mwenyewe. Unakwambia mchawi mpe mwana ale. Mchawi mpe mwana ale, ndio maana nimemfuata pale pale KMC. Na game yangu mimi nataka nipige naye pale pale KMC.
Dabi.
Pale pale KMC nataka nipige. Wachezaji wengi tutafunga TV nje huku. Mechi si ya kwetu Yanga. Tutafunga TV nje huku mpaka pale tutafunga screen kubwa kwenye junction ya Mwenge pale. Watu waangalie dabi nitakavyompiga. Maana huyu atachukua huko pointi zake za wiziwizi, akija kwangu ana pointi kwangu. Sasa je, utaniibia mi pointi?
Hapo hapo wanasema kuwa baadhi ya waamuzi kama kana kwamba kwa Yanga waga wanalegeza hivi. Kija kuangalia kwenye dabi ambao walichezesha Ramadhan Kayoko, wanasema wenyewe aliharibu na mara baada ya kuharibu amepotea, wamempoteza.
Wamemsahau Kayoko aliwabeba, alitunyima penalti, walimsahau akashangilia wakashinda mechi ile. Walisahau. Wanakwambia yani ukishamwona mtu analalama hana uwezo, haamini kwenye uwezo wake. Siku zote mwenye wewe muangalie hata mtoto anayelalamika sana nyumbani. Muangalie huwa afanye vizuri shuleni, mvivu mvivu kwenye kazi. Wewe muangalie mwanamke analalamika sana. Muangalie utamwona tu mwanamke fulani anapenda penda hela, mwanamke fulani hapendi kujituma. Wewe hizo sifa za kike.
Wanazo.
Sifa za kike wanazo. Ni sifa za kike. Huwezi kuwa unalalamika lalamika ovyo ovyo kwenye vyombo vya habari. Marefa sijui marefa. Wewe kila ukifungwa na Yanga refa kawabeba Yanga. Sasa hao marefa basi tafuteni marefa yenu basi tucheze nao.
Au waweke VAR.
Kwa nini ushindwe kukubali kwamba huyu simuwezi au kanizidi uwanjani? Mimi mbona ananifungaga? Alinipiga goli mbili pale ziliniuma kinoma, lakini nilikubali mchezo, niliona kabisa alipiga Inonga goli ya kwanza. Mbona nilikubali mchezo? Sitaja kutaja refa. Kapigwa 5 refa, kapigwa 2 refa, kapigwa 1 refa. Sasa kila ukifungwa refa, kila ukifungwa refa, basi chezesheni wenyewe, mpeni Mangungu refa aingie uwanjani.
Aingie Mangungu.
Mangungu apewe, mpe kipenga Mangungu tucheze nao sisi. Tuone kama tutawafunga, afu mwambie Mangungu ni Yanga au Simba. Waseme.
Waanze kumlaumu tena.
Waanze kumlaumu. Huruma sio malezi blaza.
Yaani huruma sio malezi. Simba jengeni timu yenu. Kwanza mnadanganya watu. Oh, tunajenga timu, tunajenga timu. Kumbe ligi mnaitaka. Ligi mnaitaka ila mshaona kabisa kuna uwezekano msiipate. Ndio maana mnatafuta maneno, tunatafuta kujenga timu.
Wanaongoza.
Wanaongoza. Kuongoza sio shida. Aliongoza Arsenal mwaka jana, kombe kachukua nani? Usiseme kuongoza. Usiseme kuongoza. Nani mwisho destination? End point nani anamaliza? Ukifanya kwenye chemical reaction hizi, ukiwa una titrate pale. Unaipata titration ile physics unaipata. Una titrate.
Kwani nyie wasomi?
Tunaangalia the last product. Color imechange from where to where. Tunaangalia mwisho color iliyobadilika. Hatuangalii ilipoanza kuchange brother.
Nyie kweli wasomi washabiki wa Yanga?
Sisi wasomi na wasomi kwena, sio wasomi kidogodogo. Sisi wasomi wako na tunajua lugha nyingi. Hawa ubaya ubwela wameshindwa kuitangaza Afrika. Kwa sababu ni msemo wa Kizaramo, wameshindwa hata kuiweka kwa Kiingereza tu. What goes around comes around. Mmeshindwa kusema hivyo.
Wameshindwa kusemaje?
What goes around comes around. Mmeshindwa kusema hivyo.
Ndio maana ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Wanasema hata Tunis imefika.
Sasa Tunis imefika wapi? Nani ana mzungu anaweza kusema ubaya ubwela? Au Mwarabu anaweza kusema ubaya ubwela? Lakini angalia Young African, touch, release and attack.
Tachi?
Release and attack. Hiyo kwa Kiingereza. Sawa? Kwa Kihispaniola unajua?
Ah, sijui, nipe.
Aha.
Nipe baba.
Nataka nikupe kwa Kihispaniola.
Nipe.
Ah, hiyo hatari kabisa. Wanaita total rebellion mi attack. Total rebellion mi attack. Toka kwa Kihispaniola. Sawa? Kwa Kijerumani unajua?
Sijui.
Rolos. Sawa, and und Agrif. Hiyo Kijerumani hiyo. Sisi tunasomi bwana, sisi wasomi. Na ndio maana tumeweka wasomi pale juu wanatuongoza. Kazi zetu zinaenda. Sisi umeelewa? Mambo yanaenda kisomi. Tumechukua watoto wadogo watupu. Hatujachukua watu ambao wamewastaafu. Mangungu si mstaafu.
Anakula pension pale.
Mstaafu anakula pensheni Simba bana. Sasa mwangalie engineer. Kwanza bisho anapendeza. Akinyuka mwenyewe unakubali. Yaani hadi kafu anasema kumweka mtu kama huyu anatuwakilisha, tunavutiwa. Very presentable. Si umeelewa? Yaani unamwona smart. Mwangalie Ali Kamwe, mtu smart, presentable. Smart minded, anaongea point, creativity ipo juu. Sawa? Huwezi kufanisha na watu kama wale wakina Mediali kila siku wanavaa jezi za Simba kama nguo zingine hana.
Kila siku anafanyaje?
Jezi za Simba nguo nyingine hana.
Asimsemaje Ahmed Ally?
Kwani ndo lazima uvae jezi za Simba kila siku?
Si brandi, si brandi ile.
Mwangalie Ali Kamwe. Mwangalie Ali Kamwe. Mwangalie Ali Kamwe anakula kodi. Presentation unaonekana vipi? Unatengeneza brand nje ya ile logo inayokubeba wewe, unaibeba vipi brand yako? Una vitu gani extra? Ali Kamwe anavionyesha vitu extra.
Naona paka Yangzi nini ana.
Sasa ubunifu ule, lile tawi rafiki yangu, kuingia kwenye lile tawi sio kidogodogo, inabidi uwe na mzigo kuingia Yangtze. Sio, umeelewa? Kuingia Yangtze inabidi uwe na mzigo. Maana yake ubunifu ule.
Wenyewe hata upande wa pili nasikia kadi za wanachama watu hawana.
Hawana.
Mandala hana naye.
Ngoja nikuoneshe. Mimi nataka Mandala nionyeshe kitu kama hiki. Maana Simba leo.
Kadi ya wanachama.
Sasa wewe duniani klabu gani ambayo haina kadi za wanachama? Duniani. Wewe kama shabiki utajisifia vipi kama shabiki hauna kadi ya wanachama?
Utakuwa sio shabiki mpiga kelele.
Shabiki gani? Unaichangia vipi timu yako sasa? Mapato kwenye timu yako kwa kutoka kwako wewe kama mwananchi yanatoka wapi? Kama mwananchi una kadi, kadi sisi tunalipia, tunapeleka, tuna uwezo wa kusema Mzize auzwe au Mzize asiuzwe. Tunaweza kusema tunamtaka nani yule? Kuna dogo mmoja yuko Orlando Palace hatari sana yule. Anaitwa nani yule? Tunaweza kusema tunamtaka yule kwa sababu gani? Tunalipa kadi na wana Yanga wanajitoa kwenye kulipa kadi. Si umeelewa? Sasa wewe rafiki yangu unasema una timu, unasema timu yako kubwa, timu haina kadi za wanachama. Timu haina kadi za wanachama. Timu haina ofisi ya maana.
Ofisi iko Masaki.
Masaki gani?
Masaki.
Nyumbani kwa Mo. Ile ofisi ya nyumbani kwa Mo.
Ofisi bana.
Ile geto la Mo.
Ile ofisi.
Geto la Mo lile. Ile sio ofisi, ile geto la Mo.
Ile.
Ofisi ipo Salamanda, ofisi ipo Jangwani pale. Ofisi ukiingia unajua ni ofisi ya klabu. Si umeelewa? Hata wamekuja TP Mazembe, wamesifia ofisi yetu. Si umeelewa? Wamekuja wa Spain wale, wamesifia ofisi zetu. Sasa wewe utampeleka mtu geto kwa mtu?
Ile ofisi.
Yaani unakaa hapa mnaongea mambo ya Simba, mara mtoto ambaye katoka huko. Eh, baba baba. Sasa ndo nini?
Kwa hiyo sio propaganda zao.
Ofisi yao wameuza, wamepangisha njaa zilivyowazidi, wamepangisha hadi jengo la ofisi. Jengo la klabu wamepangisha kwa njaa njaa. Jengo la klabu wamepandisha.
Lile
Jengo la klabu wamelipangisha.
Ile si mzabuni.
Jengo la klabu wameliuza li.
Ile si mzabuni.
Mzabuni? Sisi ndio wanasema makao makuu yao.
Au ile si mzabuni ya jezi yao.
Angalia Jangwani pale kuna mtu kapanga pale. Mkutano mkuu wa CCM au Yanga? Kwa sababu CCM tunajua Wananchi yao.
Ndio wananchi.
Mama akiamua jambo unaliona jambo kweli. Mkutano unaona kama mkutano wa UN.
Ndio hayo mambo unaona kwenye mkutano mkuu wa Yanga. Mkutano unaona nyazi ya mkutano wa klabu kubwa, lakini nenda kwenye mkutano yao, wanakutana, wanaitana, wanaona iweko wanaenda kwa nani ujue? Ujugu Arena.
Ujugu Arena tena.
Mkutano wao wanaenda kufanyia Ujugu Arena.
Hawa.
Sasa wanaolwa.
Sasa Ujugu Arena kweli pale.
Wanaolwa hawa la kufanya mikutano. Mimi nakwambia hii timu yao hawa. Ah, ndugu yangu.
Wana wachezaji wa bei, wana wachezaji wa bei.
Ni wangu. Wa bei nani? Mutale.
Elia Mpanzu.
Mpanzu, sasa ile Sigalasa ametulia. Yule si mstaafu yule. Mtu kastaafu mpira amekuja kwao. Ngoma kastaafu mpira akaja kucheza kwao.
Katoka Genk. Katoka KRC.
Si ndio nasema ameshastaafu kwa amekuja kucheza kwao kumaliza shughuli. Sasa mimi sisi tuna vijana wadogo Clement Mzize, Stefan Aziz Ki. Ah, ngoja nikuulize swali nakupa. Nakuuliza taratibu wasisikie. Nakuuliza taratibu. Mzize anatakiwa huko. Aziz Ki anatakiwa huko. Max anatakiwa huko. Mtajie mmoja tu anatakiwa upande wa pili.
Hatujasikia.
Mtajie mmoja, naongea kwa nguvu sasa hivi. Mtajie mmoja anatakiwa upande wa pili.
Alikuwa anatakiwa Nouma.
Nani?
Nouma.
Mnadanganywa nyinyi bana.
Nouma alikuwa anatakiwa.
Nani amtake Noma? Noma nani amtake Noma? Wewe mara mwisho umemwona kacheza mechi ngapi za Simba?
Juzi tu hapa kapiga assist
Kacheza mechi ngapi za Simba?
za ligi kuu tatu.
Za ligi kuu tatu. Anatakiwa na nani? Mechi timu zimecheza mechi zaidi ya 15. Wewe umecheza mechi tatu afu unatakiwa kwa kigezo gani? Si uongo, mnadanganywa.
Na tulikuwa tunashangaa kiwango gani
Lakini njoo Young Africans pale. Pacome Zouzoua, Stefan Aziz Ki, Clement Mzize, Max Nzengeli, Aucho wenyewe anamtaka sema Aucho anasema mimi sasa hivi nataka nitulie nile pension yani.
kwa upande wa pili.
Nataka nikuze vipaji vya Young Africans, ni washauri wadogo zangu. Yanga inaishi vizuri na mimi, Yanga inanipenda, Yanga inanipa heshima. Acha ni wale wadogo zangu. Mimi ni mkubwa. Au kweli ni mkubwa.
Aucho mkubwa.
Ni mkubwa kiumri na ana admit yule afeki feki miaka yule. Sio kama yule Mpanzu anasema miaka 23 wakati mtu ana hadi mvi. Ana mvi yule. Mwangalie vizuri Mpanzu ana mvi.
Ana mvi.
Ana mvi anasema na miaka 23.
Au kaweka Super Black.
Uongo uongo na super back zimejaa. Si umeelewa? Lakini mwangalia Aucho anakuambia kabisa mimi ni mkubwa. Sasa natamani naelekea kupumzika, lakini anatafuta namna gani ya kuharisisha uwezo wake watu. Yule Aucho tunamtumia kwa njia nyingi pale Yanga, sio tu uwanjani, tunamtumia hadi viwanja vya mazoezi kukuza professionalism ya wachezaji.
Kama legend.
Ushawahi kumsikia Aucho tangu aje? Ushawahi kusikia skendo ya Aucho?
Sijawahi kusikia.
High professionalism level.
Ila ili wanasema Max yetu yupo kwa mkopo pale, barua zimeshaenda mpaka kwa mwani.
Ngoja nikwambie, ujue engineer ana akili. Engineer ana akili sana. Engineer amewagundua Wakongo ni watu ambao wanapenda sana issue deal za michongo michongo. Na yeye anaenda nao hivyo hivyo. Lete nachukua mchezaji kwako natumia hapa miaka miwili mitatu, sawa? Akinifaa nampa mkataba, asiponifaa na kurudishia. Kafanya biashara mbele ya safari.
Engineer ana akili yule.
Ana akili, sio kila mchezaji lazima ununue. Utanunua wangapi? Mwisho wa siku ndo utanunua akina Mutale, utanunua akina nani wale Karaboko, sijui nani wale.
Wachezaji wa YouTube.
Wale wachezaji wa YouTube ndo utanunua wale. Lakini akili, unachukua mchezaji kwa mkopo, mkopo wa miaka miwili, mchezaji sikasha kupush hiyo vya kutosha. Ukimwachia unachukua tena wengine kwa mkopo, si ushaenda wewe. Wengine unatia pesa unanunua, wengine unachukua kwa mkopo. Ni akili. Blaza, yule injinia ana akili, ndio maana mama katika mtu anamtamani leo kesho yule.
Anamtamani.
Kwanza mimi nimeshukuru injinia kupewa ofisi huko Morocco, sabila hivyo mimi naona mama kama nataka amchukue vile.
Alikuwa anawanyanyasa
Yaani mama naona kama anamtaka vile. Kwa injinia kupewa ofisi kule Morocco, mimi naona kabisa lazima tubaki naye. Baba tunakukubali baba injinia, baba injinia Hersi baba. Ah, anawatesa.
sasa. Sasa engineer atakuwa anafanya kazi Morocco huku vipi?
Ngoja nikuulize swali. Rais wa shirikisho la mpira Afrika ni nani?
Si huyo upande wa
Rais wa shirikisho la Afrika ni nani mpira?
si huyo Orlando Msepe.
Motsepe bwana, Orlando Pirates. Ni rais wa timu gani pia?
Mamelodi Sundowns na Sundowns.
Mamelodi Sundowns. Hivi ni Mamelodi au ni Mamelodi Sundowns, si ndio? Haya, alafu huku Afrika ni rais. Mamelodi Sundowns haifanyi vitu. Mambo yaendi.
Yanaenda.
Huku mambo yanaenda yaendi. Mambo yanaenda yaendi.
Yanaenda.
Blaza, kofia mbili kuzivaa ni ukichwa ni kwako tu. Ukiwa na kichwa smart unavaa kofia hata tano. Mama ni rais wa Tanzania. Mama ni mwenyekiti sio jumuiya ya SADC. Mama sijui ni nani. Anavyo hivi kichwa. Sijui umeelewa. Baraka msemaji, Baraka mimi mfanyabiashara, Baraka big brain, vitu vyote kichwa. Unaweza kuaccommodate vitu vyote, unaweza kudili na vitu vyote kwa wakati mmoja, ila kama una akili ya kuku, akili ndogo, uwezi. Si umeelewa? Sasa hebu tungoje tu mfano mdogo. Yule mstaafu apewe aongoze awe rais wa vilabu Afrika. Wewe unadhani nini kinafuata?
Itakuwa dhaifu hali hapa.
Asante ndugu mtangazaji. Yaani wewe una akili.
Yule mstaafu leo hii umpe urais wa vilabu Afrika, kutakuwa na nini? Lakini angalia CAF wameangalia engineer na miaka mingapi? 41 sio 42, kijana bado mdogo. Kijana bado mdogo. Sijui umeelewa? Tumchukue, atatusaidia huyu. Tumpe ofisi yenye hadhi. Kampa ofisi. Wakachungulia. Ila huyu Ali Kamwe ana potentiality kubwa sana. Good influencer, big influencer. Huyu inabidi tumchukue. Tunamchukuaje? Tunamchombeza. Tumia tiketi ya ndege ya Emirates. Tumia tiketi ya ndege ya Emirates. Business class. Hoteli ya nyota 5 kafikia, kapokelewa na Rolls Royce. Sawa? Posho ya milioni 300. Kikao kimoja tu kupanga panga milioni 300 Ali Kamwe kavuna.
Mshahara upande wa pili wachezaji wote.
Sasa wote mshahara upande wa pili. Wale wanamwangalia huyu anaweza akatufaa. Hebu ashumu tuna engineer kama rais wa vilabu. Alafu tuna semaji Ali Kamwe kama semaji la CAF linakuwepo pale. Wewe unadhani bomu gani linatengenezwa hilo?
Ni nuclear bomb.
Nuclear ile inaitwa atomic bomb linaitwa hilo. Linatoka all the way from Young Africans Jangwani pale. Sisi hatufanyifanyi tunafanya, hatufanyifanyi tunafanya kazi.
Okay.